Karibu Tuzo Online.
Yes, hii ni moja ya mechi ngumu ngumu kweli kweli. Kama ulipanga kukosa, basi utakuwa umekosa moja ya mechi bora sana kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Mbeya City wakiikaribisha Simba katika uwanja wa Sokoine kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Mechi tamu, mechi ngumu kweli kweli. Mbeya City ni moja ya vilabu ambavyo vimefunga magoli mengi zaidi katika ligi kuu Tanzania bara, ikiwa imefunga magoli mengi kweli kweli, nafasi ya pili nyuma ya Yanga, ikiwa imefunga magoli mengi kuliko hata klabu ya Simba. Na leo wanakutana, japokuwa pia imekuwa ikiruhusu magoli mengi kwa sababu wamekuwa hawana ulinzi bora sana kulinda kile ambacho wamekipata. Sasa itakuwaje leo? Tutazame kikosi cha Simba ambacho kinaivaa Mbeya City. Tukumbuke mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama amerejea kwenye kikosi cha Simba hii leo. Itakuwaje? Yumo kwenye kikosi ama vinginevyo? Basi Shomari Kapombe, kabla hatujatazama kikosi tupate dondoo za mchezo huu. Hizi mechi zimekuwa ngumu sana Simba anapokutana na Mbeya City, lakini Shomari Kapombe amesema Mbeya City ni moja ya timu ambazo ziko tafu sana, wanatumia nguvu lakini pia iko vizuri sana kupiga mipira mirefu kwa ajili ya kupeleka mashambulizi, lakini wao wamejipanga kuhakikisha wataibuka na ushindi. Kocha wa klabu ya Simba pia Pablo Franco amesema anazitaka hizi pointi tatu, amezifuata pointi tatu na ana imani wataweza kuzichukua pointi tatu kwenye mchezo muhimu kweli kweli dhidi ya Mbeya City. Pablo anasema anajua kuwa haiwezi kuwa mechi rahisi, lakini wamejipanga kuhakikisha wanaibuka na ushindi kwenye mchezo wa hii leo. Sasa twende tukatazame kile ambacho wataingia nacho klabu ya Simba. Kikosi chao golini ni Aishi Salum Manula, kama kawaida ni golikipa ambaye amejihakikishia namba kwelikweli kwenye kikosi cha Simba. Namba 2 ni Shomari Kapombe, mkongwe na mzoefu kwelikweli. Namba 3 ni Zimbwe JR Mohamed Hussein akishikilia huko. Huyu ni nahodha wa kikosi cha Simba pale ambapo John Bocco anakuwa hayupo kwenye kikosi. Wakati 4 na 5, moja ya pacha ambayo imekuwa bora sana kwa siku za hivi karibuni, Joash Onyango pamoja na Henok Inonga Baka, wenyewe wanamuita Varane, wakisimama wawili hapo katika eneo la katikati. Namba 6 Jonas Gerard Mkude, injini ya club ya Simba, amekuwa kwenye kiwango bora sana akicheza na Sadio Kanouté. Wanacheza kama double pivot, yani viungo wa ukabaji wawili kwenye mfumo ambao Simba anatumia 4-2-3-1, na katika viungo watatu wa juu hapa unakutana na Pape Ousmane Sakho ambaye hapo jana amebadilishana jezi na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, akichukua jezi namba 17 na kumwachia yeye akihamia kwenye jezi namba 10 ambayo iliachwa na Ibrahim Ajibu kwenye kikosi hicho cha Simba, huku pembeni yake akiwa ni Rally Bwalya na striker akiwa ni Meddie Kagere, huku kwenye nafasi ya Kibu Dennis. Hii leo tunaweza kumshuhudia kwa mara ya kwanza kabisa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akianza kwenye kikosi hicho ama akiingia kama sabu, Kibu Dennis akianza kwenye kikosi. Matokeo ya mwisho itakuwaje ni jambo la kusubiri na kuona, lakini ni moja ya mechi ngumu, moja ya mechi tamu kwelikweli kuzishuhudia. Mechi ya Simba na Mbeya City haijawahi kuwa rahisi hata kidogo. Ni mechi ambayo inatumia nguvu, ni mechi ambayo ina ushindani kweli kweli. Tutabiria hapo chini nani ataibuka na ushindi kwenye mechi hii leo. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Hii ni Tuzo Online.